Majina naitwa Sara, mimi natokea Mbeya. Nimetokea Mbeya ila kwa sasa hivi nimefikia niko maeneo ya Mabibo hapa Dar es Salaam. Nilimjua Nabii Oliver kwa kuangalia YouTube. Kuna siku nilikuwa nafungua YouTube nikamuona Nabii Oliver. Nikasoma pale ameandika Nabii Oliver. Nikastuka, nikasema huyu anayejiita nabii ni mwanamke ni nani? Pale ndo nilipoanza kumfuatilia Nabii Oliver. Nikaanza kumfuatilia katika YouTube, nikapenda mahubiri yake na kwanza nilipenda vile anavyovaa. Anavyovaa zile nguo zake za vitenge vilinivutia tu kutaka kumwangalia. Kwa hiyo nikawa namfuatilia akishona na mimi nashona. Basi nikapenda tu mishono yake, nikaendelea kumfuatilia kila siku. Baadaye nikasema moyoni kwamba siku nikifika Dar es Salaam nitahakikisha nafika kwa huyu nabii.
Mume wako unaye? Unaye? Alifariki eh? Mpaka leo unalia. Yesu wetu ni baba wa wajane. Wajane wote ni mali ya Yesu. Mpaka leo unalia. Ile familia inakupa ushirikiano. Ile familia imekuwa mwiba kama sio Yesu. Kama si wewe Yesu ningekuwaje leo? Faraja yako tu mimi naona ni Yesu.
Kuna zile namba ambazo zilikuwa zinapita pale. Nikazichukua zile namba. Nikaanza kuwasiliana nao, nikamuuliza aliyepokea, nikamwambia nyinyi ili hii kanisa ipo sehemu gani? Akanielekeza kwamba ipo Sinza kwa Lemi. Kwa siku nilipopata nafasi nikafanikiwa kufika Dar es Salaam. Nikanyosha moja kwa moja kwa maelekezo, nikatumia ile namba. Nikapiga, nikashuka Sinza kwa Lemi, nikapiga akanielekeza, nikafika kanisani. Nashukuru nilipofika kanisani kwa siku ya kwanza leo nimemuona Nabii Oliver ambaye nilikuwa namuona kwenye mtandao YouTube. Na Nabii Oliver amesema kuhusu habari ya maisha yangu mimi, na amenigusa mimi maisha yangu kwa sababu nilikuwa na huzuni sana. Nilikuwa napita kwenye changamoto moja, nilikuwa na huzuni.
Hata kama we ni mjane, nasema Yesu ni Bwana. Anakupenda, anakuwazia mema. Yuko mtu ataleta fedha. Hiyo fedha ni ya biashara, sio ya kulima. Lakini hawa watu wa familia ya mume wako wasamehe. Wamekuwa mwiba, alikuachia watoto mmoja, hawamsomeshi. Bwana anaenda kuleta mfadhili, atamsomesha huyo mtoto, atamsaidia huyo mtoto. Bado unalia na yule mtu anakutokea, kwa sababu kifo chake kilikuwa sio magomvi wala sio kwa ubaya, ni adui aliamuru huyo mtu afe. We utaishi kwa sababu naye Yesu.
Kwa hiyo amesema kuhusu habari ya maisha yangu na ameniombea kuhusu hii huzuni. Nimefunguliwa, yani nimepona. Yani huzuni ilikuwa inanitesa kwa sababu nilipata changamoto ya kufua mume ambayo ilikuwa inanitesa sana. Lakini leo hii nimepata neema, simjui Nabii Oliver, sijaiongea naye uso kwa uso, ana kwa ana, lakini leo amenigusa nikiwa ibadani humu kanisani na ameongea na mimi.
Endelea kunyenyekea. Ukiambiwa uongoze maombi kanisani, ongoza. Ukiambiwa usaidie mtumishi wa Mungu, saidia.
Amen.
Utalipwa. Leo Mungu anaponya hilo jeraha la msiba ndani ya moyo wako. Hautolia tena. Hautolia tena.
Amen.
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida inaingia ndani yako. Korabashantara rabo Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, jiachie akujaze. Anaziba nafasi ya mume.
Ziba nafasi ya mume.
Pokea sifa milele, Roho Bwana, pokea
Jiachilie kwake. Jiachilie kwake. Roho Mtakatifu ni mfariji.
Roho Bwana,
Usirudi kwenu wala usiondoke hapo unapoishi.
pokea sifa milele, Roho Bwana, pokea sifa milele, Roho Bwana,
Roho wa Bwana, Baba, naachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida, roho ya maombi, upotelee kwenye maombi.
sifa milele, Roho Bwana, pokea sifa milele, Roho Bwana.
Sikia, Mungu anaenda kulipa kisasi. Kuanzia leo usiwaze tena habari za mume, mshukuru Bwana.
Amen.
Mtegemee yeye. Mtumishi alikuwa anaongea na wewe. Usilie. Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu. Umesikia? Nenda na amani kwa ushindi.
Namshukuru Mungu kwa mtumishi wake. Nawakaribisha na wenzangu wote wanaoangalia mitandao kwa Nabii Oliver, sio mbali, unapanafikika. Na Nabii Oliver yeye ni mtumishi wa Mungu, anaongozwa na Mungu. Ukiwa na kitu chako chochote ukishamwambia Mungu, Nabii Oliver anatumika. Asante.
Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Baba wa huyu mtoto yuko wapi? Huyo mtoto mweusi baba yake yuko wapi? Wewe ndio umekuja naye? Njoo nikuombee. Mungu akubariki. Huyo ni kitu kikubwa cha Mungu. Pigia Yesu makofi. Namtaka yule mtoto. Wewe ndio umekuja naye. Ni nani wako?
Mimi mdogo wangu
Huyu mdogo wako. Baba yuko wapi wa huyu?
alienda Moshi kwenye msiba,
Kuna msiba ulitokea kule. Lini?
ameondoka hivi,
Wewe utamani kwenda na baba? Yuko darasa la ngapi?
anaingia la sita.
Huyu mtoto ni kitu kikubwa cha Mungu. Baba akija mwambie Dr. Oliver anakuita. Nimpe maelekezo ya namna ya kumlea. Ana neema ya Mungu. Ana nini?
Neema ya Mungu.
Shika tumbo lako nikuombee. Ukiingia kwenye siku safari hii hautoumwa tena. Ukiingia kwenye siku unaumwa sana.
Ndiyo.
Mwisho leo. Mwambieni amevuka.
Amevuka.
Mwambie umevuka.
Umevuka.
Baba, asante kwa zawadi hii. Namfunika huyu mtoto kwa damu ya Yesu, hataugua, hatakufa kabla ya wakati wa Mungu. Asante kwa sababu unaenda kumfanya kuwa kitu kikubwa katika nchi hii. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Namtaka baba yake nimuelekeze huyu atakavyokuja kuwa waziri, ajue namna ya kuishi naye. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Akasema natamani niwe mimi, rudi kwa mdogo. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Waziri mtarajiwa, nakusalimu katika jina la Yesu. Kacheke.
Amen.
Ni ndoto yako ya kutamani kuwa waziri? Ah, utamani kuwa waziri? Atakuwa kwa jina la nani?
Yesu.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Nenda na amani. Baba, nakushukuru kwa uponyaji wa tumbo la msichana. Kuanzia mwezi huu hataugua maumivu mwisho leo. Naamuru mirija ya uzazi na tumbo la uzazi kukaa sawa. Nyamaza kimya katika jina la Yesu.